Naanza upya. Niite mwamba wa bahari, mwamba wa kazi. Ashalala.
Ha, mama yangu, sijui kama hapa ndatoka mzima mimi, namjua Sengo huyu.
Vipi Kicheko? Mbona unaonekana kama kuna jambo zito umeliona? Umeona nini huko?
Natamani sana kufanya hivyo, ila taarifa ya mtu ambaye unataka nitoe sio salama kabisa kwangu.
Vuesi. Così si verano. Migojo na vedere debure, ma non lo sono. Bila shaka itakuwa ni taarifa ambayo inamuhusu Sengo. Na umemwona yeye, si ndio? Usijali. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza hicho ulicho nacho. Hebu niambie. Na ninakuahidi hakuna kibaya chochote kile kinachoweza kukukuta.
Ah, wapi? Mbona nilipokuwa bubu haitoshi nikawa natembelea kalio ambalo Diamond aliimba, iangalie isuse, iangalie isuse. Ukufanya lolote vile ukaniacha na ukilema wangu.
Ni sawa. Ila jua kuwa usiposema ina maana kuwa unataka watu wengi waweze kuzurika juu ya hicho ulichokiona. Na itakuwa wewe umerudi kwenye uchawi ili nikupe kile unachostahili, si ndio?
Mimi niwe mchawi? Free delivery itafikaje kwa ungwana?
Basi hebu niambie ni nini umekiona huko kabla sijakupa adhabu.
Staki bwana, staki. Aku. Unajua napenda sana mwendo wako. Sijasahau nilivyokuwa natembelea kalio. Na aka kamdomo kangu aka ni kazuri kama sauti ikiwa inatoka, lakini sio kama vile bana, staki.
Wembwa. Nani hakanda unatina? Basi utasema tu.
Simba la Masimba Sengo amemzika Wanda mzima mzima bila sala wala dua, yani kamzika huku akiwa anapumua. Mungu wangu, au nilikuwa naota? Si umezikwa wewe mzima mzima na simba la Masimba Sengo, shetani la kuchemsha, malaika wa shari. Wewe sasa unataka nionekane taarifa zangu hazina viwango vya TBS. Mzidole umeniumiza sana, umeua kizazi Mzidole.
Pole sana. Lakini huyo ambaye umemzika sio Wanda. Wanda amekuchezea kinimacho ili uwe huru usiku kufanya kile ambacho unataka kufanya, na ili aje akuue taratibu, yani taratibu kama vile anakamua jipu.
Acha uoga wewe.
Simba la Masimba Sengo sio muoga kama wewe unavyodhani. Na hivi tunavyozungumza Wanda tayari yupo ardhini, anapumua kwenye kifusi cha udongo.
Sawa, kama unaamini hivyo endelea kuamini hivyo, ila kama utaendelea kuwa mbishi, basi nitakuelekeza namna ya kupata nguvu ya uswada. Kisha leo uende mwenyewe makaburini. Unaonaje hilo?
Ninachohitaji mimi ni kuwa na nguvu zangu kama zamani, iwe kwa kwenda mwenyewe au kwa kwenda na wewe.
Sawa, leo baada ya jua kuzama, njoo nyumbani nikupe maelekezo na vifaa vya kwenda navyo makaburini ili ukapate hizo nguvu zako, na kama kweli ukirudi salama, nikupe cheo cha kujiita Simba. Yaani Simba haswa, na wala sio Simba wa bei ya jioni.
Baada ya kupata hizo nguvu, kabla hata kunipa hivyo vyeo, nitakuwa nishakulaza kwenye udongo, kenge wa rangi rangi wewe.
Hilo nalijua kuwa akionana naye atamwambia juu ya mchezo niliyomchezea. Lakini Sengo huwa ana tabia ya kujiamini. Hatomwamini.
Na vipi kama akiamini na wakaweka mpango mkakati wa kulizuia hili? Tutachukua hatua gani juu ya hili usiku?
Mzidole, ina maana umesahau kama nina kibuyu cha mzizi wa kaburi? Ni nani ataweza kushindana nao ikiwa tunafanya kwa wema na kusaidia watu?
Owe mbwa, nani hakanda unatina? Ni sawa, lakini hatupaswi kujiamini kwa asilimia zote, kwa sababu ni lazima na wao wataweka tahadhari jinsi ya kuweza kukabiliana na sisi. Hatupaswi kujiamini kiasi hicho, Wanda.
Basi kama watafanya hivyo, leo ndo watajua kwamba Wanda sina huruma na kiumbe chochote chenye roho ya kishetani.
Owe mbwa, na vipi, tutapaswa kwenda na mkufunzi ama?
Hapana. Mimi naamini tulichonacho ndani yetu hawatuweza kushindana nacho. Kama tukiamua kuzichanganya na kufanya jambo kupitia hichi kibuyu nilichonacho cha mzizi wa kaburi.
Asengo, hii itakuwa ni hatua yako ya mwisho sasa. Makaukau ino iyai ekumeana ama ekeana ekamehameha. Uwe mbwa, nani hakanda unatina? Unaditi hambo mbona ngunda mwana mwapo ya nani haditi hapo. Unambwela habo.
Oh. Naona kaka umeamua kuja hadi nyumbani kwangu. Ila labda nitangulize samahani. Kama bado kosa ni lile lile mimi kuingilia mazungumzo yako pale makaburini, naomba uniwie radhi.
Nisikilize bwana mdogo. Mimi hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Nataka kujua kifo cha mdogo wangu Mbwela kimetokana na nini? Maana kila mtu anakuhusisha wewe.
Aha. Ina maana kuna watu wananihusisha mimi na kifo cha Mbwela? Ah, jamani, mbona watu wanachuki na mimi? Eh? Mimi nimewakosea nini jamani mimi?
Naomba unisikilize. Hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Kama kuna watu unaoigizia kwa kujifanya wewe ni mwema, basi drama zako zinaishia hapa leo. Ninachotaka kujua ni jambo moja tu. Umeshiriki katika kifo cha mdogo wangu Mbwela au hujashiriki?
Sikiliza kaka nikwambie. Hebu acha kupaniki kwanza. Acha kupaniki kabisa. Tuliza pressure. Hivi ni nani aliyekuambia kwamba mimi nahusika na kifo cha mdogo wako Mbwela?
Sengo, swala la kutaja nani amehusika wala halina nafasi kwa sasa. Maana ni watu wengi walioniambia hivyo. Isitoshe, hata Asma, shemeji wa Mbwela, alinithibitishia hilo.
Alisema wewe unahusika.
Asma. Sasa Asma mimi nimemkosea nini jamani? Mpaka anaamua kunisingizia vitu vizito kama hivyo. Mimi jamani kaka wa watu, mimi mwenyewe mpole, sina hata shida na mtu wala ugomvi na mtu yoyote jamani kakaangu.
Sengo, kiukweli kabisa nimechoshwa na ngonjera zako. Kwa kuwa unashindwa kunijibu vizuri, mimi naondoka na shingo yako pumbavu. Tunamalizana sasa hivi.
Kwa kweli mimi niliamua kuacha uchawi nikiwa na maanisha. Sasa Sengo anataka kuniingiza kwenye mtego na mimi sitaki. Mimi bado mteke mteke. Sitaki.
Ni nini mpango wake kwa sasa? Na anataka kukuingiza kwenye mtego gani?
Leo Sengo ana mpango kwenda kufanya tambiko lake la mwisho ili arudishiwe nguvu zake. Baada ya hapo naamini ataua hadi siafu wasiokuwa na makosa. Namjua yule baba ana roho mbaya.
Lakini bado hujaniambia ni mtego gani anataka kukuingiza.
Anadai usiku wa leo nivae nguo yake na kusimama makaburini. Yeye ajifiche ili ukitaka kupambana naye akupige huku ukiwa umuoni.
Basi fanya hivyo, wala usiogope. Labda anadhani Wanda ni mtu mdogo kama punje ya aladaiti.
Mbaya hiyo. Awapi? Mimi sitaki kuingia katika hiyo vita. Mmenikosa. Mnajua nitafika muda gani? Na je, nitakuwa maeneo gani ili kukusanya tukio? Alafu baada ya hapo mtaani shwa kama vieta. Mi mwema, mi wa binadamu sina. Yule binti yupo serious sana. Yani mtu tangia namjua sijawahi kumuona akitabasamu. Yani utazani yupo kwenye gwaride la makoplo. Sema huyu, ngoja ipo siku yake. We subiri tu Simba la Masimba Sengo apate nguvu zake ndo atajua. Yesi analinga. We mwache. Je, kicheko na lano.
Kila kitu tumekitimiza na kuweka maagano kama ambavyo mmetuagiza. Na sisi leo usiku tunahitaji Simba la Masimba Sengo apate nguvu ya uswada. Na kuweza kufanya kila kitu anachokitaka. Aibu wataona wao. Wakulungwa. Asanteni sana kwa kukubali ombi letu. Sasa mtu aje ajichanganye. Ajichanganye kwa Narabuku Bey, atajuta.
Yaani watajua ni kwa nini jua huwa litoki kaskazini na kuzama kusini. Yaani nitamtwanga, nitamkinda na kumponda kama ngoma mbovu. Bei kama bei hapa.
Basi anza na mimi ambaye nimeamua kujichanganya kwako. Leo hii nataka unipige kama hiyo ngoma mbovu. Jaribu kunionyesha uwezo wako. Oe mbwa, nani hakanda unatina?
Mwaliluli, mwali kutoka Buza, umekuja muda mwafaka. Umekuja wakati DJ ndo kwanza kashika kipaza, midundiko, misondo yote inagongwa na kupigwa, taarabu zinasikika, masongi ya mwanangu Doni Blaze yanagonga, na wewe umekuja umejichanganya. Sasa na kukinda na kubonda na kugonga na kubaruza na kunyonya hadi mifupa. Kenge wewe. Kutana na bei haswa haswa. Aibu utaona wewe.
Kamba lina mpango na Arabuk Bey. Sitakuacha salama na kuahidi leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho. Kambali.
Narabuku, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Waka macho, waka hata huko sehemu za siri. Lakini leo hapa ndiyo sehemu ya hatima yako, na kukinda na kubaruza na kugonga. Ba! Umesimama?
Sio kunyanyuka tu, bali hata kiungo pia kimenyanyuka. Oe mbwa, nani hakanda unatina? Unaditia hambo ambola nikunda tobo ndamo napo nani haditia kwa nambo la habo. Udidi.